Tungeweza tukawafikiria kuwakabidhi, lakini kweli wananchi wa Tanzania, rafiki zangu hawa, hata hatujawaona sawasawa wavamie madaraka ya Tanzania. Wanazungumza Ikulu, Ikulu, kama kuna biashara gani Ikulu, sijui Ikulu, Ikulu, eh? Alafu kweli wa Tanzania muwakabidhi nchi ya Tanzania waiongoze nchi yenu wenyewe, mnakabidhi watu, mnasema experiment, experiment. Nani ana experiment na nchi? Nchi watu hawapewi kwa majaribio. Majaribio ungeweza ukawajaribu mji wa Musoma au mji wa Bariadi pale, au hata mji mkubwa kama Dar es Salaam, ukawajaribu mji mkubwa kabisa Dar es Salaam wauendeshe Chadema. Majaribio, majaribio nchi nzima, mnawajaribu watu nchi nzima, na wengine mmewasikia, wengine mmewaona kwa macho, sera hawana, sera matusi, alafu mwakabidhi Tanzania kuendesha. Dunia ikifikia hivyo, ndugu zangu, dunia ikifikia itasema Watanzania wamelewa amani, wamechoka nayo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo nasema nini? Nasema nini? Vyama vya upinzani na vishauri, nikiwashauri wanafikiri waone hata kidogo, na washauri wengi mno wapungue, hivi vyama vipungue. Uchaguzi huu utavisaidia kupungua, vingi vitakufa baada ya uchaguzi. Vitakufa kwa nini? Kwa sababu vitakuwa havina uongozi, havina sera, vitakufa kwa sababu vingi ni vyama hewa, ni vyama vya ruzuku. Wengine wakishapokea ruzuku huwasikii tena wakishapata ruzuku yao. Vitakufa, vitakufa. Vikishakufa vitaanza kujijenga vizuri, tupate chama kimoja kizuri cha upinzani, kina uongozi mzuri, kina sera nzuri, kina wanachama wa kutosha, kina watu wengine wengi tu ambao endapo wanashinda nchi, wanashinda uchaguzi, wanaweza kushika madaraka ya nchi yetu. Kwa hiyo vyama vya upinzani na viomba vifanye hivyo. Kuna haraka gani? Nchi hii ni yetu wote, nchi hii ni yetu wote. Wote tunataka iendeshwe kwa amani, wote tunataka nzuri, wote tunataka tufikie uchaguzi wa mwaka 2000, wote tuufikie. Kwa hiyo tujenge, tutumie nafasi hii kujenga upinzani mzuri.